Hello, hello guys. Good morning, good evening, or good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. And to you, my loyal fans, big up. So guys, nataka ni update tu kidogo. Kuna watu wengine wanajua ni nini inaendelea, then kuna wengine wako kwa giza, they don't know what is happening. Guys, iko hivi. Kuna watu wanauliza maswali, mbona Senior Dave hawaingii live? Mbona wakuji kuchanga? Then kuna fan pia niliona comment, fan was like, au analyzers wengine mbona huwa wasaidii Dave kuchanga pesa, wameachia Malaika. Nataka niwaeleze hivi, mimi hata wakisema nichange siwezi. Mambo na pesa no, siwezi. Mambo na pesa, story na do, ati unachanga pesa, hapana. Juu kitu ya kwanza, nakumbuka wakati Dave alikuwa kidnapped, kuna YouTubers wakati huo mlikuwa mnasikia ati sijui Dave ameonekana wapi, kila mtu alikuwa like Dave ameonekana wapi. So some YouTubers were like tuchange pesa tuende to rescue Dave. Watu wanachanga, watu wanachanga, na hawakuwahi enda hiyo mission, unaona. Na zile pesa ambazo watu walichanga hawakutumia Senior Dave team juu Dave alikuwa ashapatikana, so walikula. So ikawa imegeuka, it's like after Dave kupotea, watu wakapata ile chance ya kufanya nini, ya kuchangisha pesa, na zile pesa hawakuwa wanatumia Dave. So Dave alikasirika, hata si Dave by the way, ni Malaika ama tuseme ni mtume ule ambaye alikuwa anatumika kwa Elvis. Alikasirika akasema watu wanatumia jina Dave vibaya kutengeneza pesa, kuchanga pesa na hawasaidii Dave, hizo pesa wanakula. Na ikabidi Tycoon alikasirika akaongea venye aliongea, na Elvis akaongea the same. Na wakati Dave alipatikana akawa amepona, ni wakati huo alikuwa ameshikwa akipelekwa Lamu. Dave mwenyewe alisema hataki mtu yoyote achangishe pesa. So mtu mwenye anafaa kuchangisha pesa upande wa Senior Dave ni nani? Ni bibi ya Dave peke yake. Cause Malaika wakati huo alikuwa anachangisha, hata wakati hiyo ripoti ilisikia, cause wafanyikazi wake waliongea, kuna venye waliongea iliguza, waliongea na uzito. Unajua Malaika alikuwa anachanga. So Malaika hata alikuwa like anataka ku give up, but ilifika mahali tena akarudi tena kuanza kuchanga na Dave akamruhusu, unaona. So upande na kuchanga pesa guys, analyzers wengine ama YouTubers wengine isipokuwa Malaika ama bibi ya Dave ama Dave au wengine no. So let me hope nimejibu watu kama hao, mtu alikuwa anauliza maswali. Then guys, kuna watu wanauliza mbona Dave hakuji live. Guys, kule ni kunoma na mnajua vizuri mtu mwenye angefanya nani au watu wenye wamepotea wapatikane ni nani? Ni Bravo. Na Bravo mwenyewe ni mgonjwa, akuli chochote, akuli chochote kabisa, kazi ni kutapika, na anatapika maji, anatapika damu. So unaona ni ngumu, it's like sasa ni mgonjwa, ana gain ile mwili yake ya kawaida, anatoka katika mwili ya ushetani guys, na ndio akuwe sawa kabisa, inahitajika 500,000 yenye bado haijapatikana. Na walifanya utafiti wao, I don't know kama walichukua namba fulani kwa simu ya Bravo, cause hawezi enda na Bravo mission kama yuko sawa. So walifanya utafiti wao wakaondoka, na kuondoka walikuwa wanaenda kutafuta nani, Charles na Ibrahim. Bahati mbaya ama bahati nzuri hawakupata Ibrahim, hawakupata Charles, walipata nani? Wa Burundi. Kuna Waburundi wawili walipatikana kule wakati wa kwenda kurescue kina Ibrahim, wakapata Waburundi wawili walikuwa wamekidnapiwa, na hao Burundi maisha yao haikuwa, yani their health haikuwa salama juu ya kukaa kwa msitu, mambo mingi, stress, maybe kupigwa, kunyimwa food. Unajua Bravo hajakuwa akiwapea food since ashikwe. So bahati mbaya Mburundi mmoja aliweza kufa, unaona, na ule mwingine alipelekwa hospitali. So huyu mmoja akikufa, ilibidi DCI Fred aende andikishe wapi statement police station. Mburundi amekufa na amekufia kule Zanzibar na amekufia kwa mikono ya Senior Dev team, na kitu kama hiyo hawange post. Juu unajua hata ukipost kitu kama hiyo guys, kuna mission zingine hata ukipost YouTube inakupiga strike. Yes, kuna tu video inakaa violent, mambo na kifo. That's why unaona wakati mwingine hata tukiweka heading mambo na death, huwezi tu andika death, unaandika D instead ya E unaweka 3, unaona? Na kama ni goons unaandika G then instead ya O unaandika 0. Naelewa?
Juu ukiandika tu hivyo direct wanakupiga strike. So kama maandishi peke yake, headline peke yake na kupiga strike, sasa ndio itakuwa nini? Itakuwa video. So that's why waja upload zile video, na Senior Dev team wamekuwa waking'ang'ana wajue Mburundi watamsaidia aje ule mwingine, juu pia yeye ni mgonjwa, haezi ongea vizuri, cause walikuwa na expect maybe juu wamerescue wale wa Burundi wataongea at least waseme wengine wako wapi, but sasa mwingine bahati mbaya akafa, na ule mwingine hali yake si salama, hata hawezi ongea guys. So wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini, they are stressed. Then food ni shida, rent ni shida. Juu nisikia hata wakisema Anita aliwatumia so hiyo so wakakula mandazi, na kando na mandazi there's no food. Sijui wamekuwa wakikula miogo, hiyo miogo, kuna miogo zingine ukuwa sijui zinaitwa aje, hiyo miogo ukikula kwani za wa TZ mtuambie, kuna miogo unakula alafu unasikia ni kama tumbo inashikana hata ukienda kujisaidia. Maana nisikia Fred akisema hata ukienda kujisaidia hiyo miogo juu ya kukula sana inafanya hata choo inakuwa ngumu, waizi enda kwa choo, inabidi waende kwa vichaka watafute vijiti, sorry, hizo vijiti ziwasaidie kusukuma hiyo mbolea itoke. Mnaelewa guys chenye nasema? So guys, hii mission ijakuwa rahisi, imekuwa hivyo, that's why they are not updating. Then upande wa pesa, juu Bravo dhabihu ijatosha, bado pesa zinahitajika 500,000, pesa zijatosha. Senior Dave ati anasikia aibu kuingia live, unaona, kuingia live kuomba pesa, cause some fans are like, kwani YouTube hailipi? Na guys, upande wa kusema ati YouTube inalipa ama hailipi, hapo sidhani kama nitaongea kitu. No, sitaongea cause that is not my channel. Hiyo ni channel ya Senior Dave, so yeye ndiye anajua kama inalipa ama hailipi. So hapo sitaongea kitu yoyote cause nimeona some fans wa kadhaa wameuliza hiyo maswali, wanashinda wamechanga pesa, kwani YouTube hailipi? Sasa hapo mi sitajibu lolote, labda Dave mwenyewe update inalipa, na kama inalipa mbona wanachanga, na kama hailipi kwa nini hailipi? I think hiyo ndio swali maswali nafaa jibu mwenyewe ama madirectors wake, sio sisi. Ukiwezi ingililia mambo ingine, hiyo ni personal question guys. So mimi vitu zingine sitajibu guys. So kwa wale ambao hawajaelewa ama wakuwa wanaelewa, so situation iko hivyo, but let us expect them today, maybe live ya jioni wanaweza kuwa live, wanaweza kuja live juu ni kugumu, food ni ngumu. Mwenye ulienda kurescue, wenye ulienda kusaidia kurescue guys, unajua mimi najiuza maswali sasa, kama ulienda kurescue wa Burundi, Wanaenda kutafuta kina Charles, wakakutana na wa Burundi kuwa rescue, mmoja anaangamia akapotea hivyo, huyu mwingine naye ako hali mbaya akapelekwa hospitali. Sasa mi najiuliza na Charles je, Ibrahim je? Kumbuka walienda kule kitambo na waliacha sehemu ile inakaa sewage. Mliona last time walikuwa kwa sewage wakikunyishwa sewage, walikuwa na wavuruga kwa maji ya sewage. So guys, sasa tunajiuliza hali yao iko aje? Juu kama Bravo mwenyewe alishikwa na hajaongea, then watu wanasema kusimchukue simu ya nani ya Bravo. Huwezi chukua tu simu ya mtu guys. Unajua Bravo si eti msimchukie, si kupenda kwake hiyo simu. Maybe hata mnaweza kuwa mnaongea na Bravo hana simu. Mnajua hata pesa za ushetani zinakuanga tu makaratasi. Maybe hata Bravo hana pesa. Pesa za mashetani zinakuanga makaratasi. Yaani wewe unaona uko na pesa but hauna, uko tu zero. Once umeombewa zile vitu huwa zinarudi kule. Msishangae hata hana simu, simu ilichukuliwa na mizimu, pesa zikatolewa kwa akaunti na mizimu. Leo hii akiamka mtashangaa, atawaambia hana simu, atawaambia hana pesa. Kama hiyo simu alinunua kupitia pesa za ushetani, basi hiyo simu ataamka aikose. Mizimu wanaichukua, pesa za mizimu wanachukua, wanarudi zero. Leo hii Bravo hana chochote guys. Kuna watu wanashindwa, mbona anachanga? Bravo si ako na pesa atoe? Hana, hana mambo na pesa za mizimu, hana, hana kabisa. Champe alikuanga na mamilioni, leo hii hana hata 10 bob. So Bravo hana pesa guys, hana. Tumuombee akuwe sawa, cause hata Apostle amechoka, Senior Dev team wote wamechoka, wote wamechoka. Aya, Fredi ndio huyu mnasikia jana alisema, boss analeta shida. Na boss kuleta shida ni juu amekawia, mission imekawia sana, amekawia kule. Nila hata anamthreaten kazi itaisha. And Fred is like, kama kazi ni kuisha, wacha iishe, kwa sababu watu wezi kuwa na kufia kwa msitu na mimi niko huku eti niko job. So hata kazi ya Fred iko hatarini.
Ajui kama atarudi kazi ama kama atarudi kutakuwaje. Na once boss amekutumia, unajua boss hata akikuthreaten, maybe anakungojanga uende kwa ofisi, then after that hatujui ni nini itafanyika. But guys, anyway, mshinde salama, mkuwe na siku njema. Goodbye, thank you so much, bye.